And take it easy. If you touch me one more time, I might lose my mind and Zapata too.
Kabisa kabisa.
Hatari kabisa bana. Ulifeel uzito gani ukifanya cover ya ngoma kubwa kama hii hapa Slowly?
Hiyo song nayo ni emotional. Lazima kabisa kabisa totally ungekuwa emotional au ungeitoa hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
After imetoka ikaenda, yani of course najua traction ilikuwa kubwa sababu watu wanapenda kabisa watu ambao wanaimba yani.
Yep. Kweli kweli.
Example tunaona live kabisa mtaani. Naiboy alikuwa na rap yani.
Yeah.
Ikabidi ameanza kuimba kwa problem problem, akaanza kuimba kidogo, watu wakaanza kumuelewa, ikabakia anaimba sana yani.
Yeah. Akaanza kuimba. Yeah. Akaingia saa kuimba kabisa kabisa.
Kabisa kabisa yani ina maana kwamba ukiimba watu wanakuelewa.
Yep.
Dogo Janja mpaka na balance size anaweza karap, anaweza kakaimba tena sometime.
Yep. Yeah.
Darasa anajiimbisha, ana rap sing, asada ro muziki and stuff like that.
Hivyo hivyo. Yeah. Yeah. Kweli kweli.
Kuimba iko na traction kubwa, hatuwezi kataa.
Nyashinski hivyo hivyo.
Nyashinski hivyo anabaki hivyo hivyo pia.
Hivyo hivyo. Yeah.
Hivyo rapa mgani tena anaweza imba? OG uimba pia.
OG pia mmemsikia tena kwa nini kwa japo sina mani. Yeah, hoteli japo kidogo ya ameimba pia.
Japo kidogo hiyo tena. Ameimba pia. So watu wanaelewa kabisa watu wakiimba.
Mimi na understand hivyo, like uta communicate more, uta touch mtu more kama utaimba than kurap.
Okay. Okay. Than kurap.
Yes.
Sababu gani iko hivyo yani?
Well, I think watu wanapenda melodies. Mtu ana flow vizuri na melodies than yeah.
Hisia na nini?
Una touch mtu kihisia.
Okay.
Mtu hataki tu kusikia mabars, unagonga tu mabars.
Okay. Okay.
Unaweza kuwa fluent kwa bars lakini pia prove kuwa unaweza imba.
Okay.
Yep.
Aina noma kabisa. Of course after rendition yako ya Slowly imetoka, pressure ilikuwa kiasi gani kuendelea kwenda kwenye record nyingine?
Yes. Unajua sasa hiyo ndio ilikuwa my first project no, my first project ilikuwa My Society, lakini sasa yenye ilinipatia ile push mzuri ilikuwa ya hiyo Slowly.
Okay. Yeah, Slowly.
Yeah. So lazima ninge, unajua the same time yenye nilitoa Slowly ni time nilikuwa na record Wivu.
Okay.
Yes, sasa yenye nilitoa after Slowly.
Okay.
Nilienda back nika rewrite ndio itoke sasa
Itoke ikiwa venye unataka.
ya zaidi ya Wivu kabisa.
Zaidi ya Wivu, haina noma kabisa yani.
Yeah.
Of course mambo ni mengi kabisa mtaani, maisha ya wasanii ambao wanatokea kabisa kwenye game.
Kweli.
Nataka nikuchukue way back kweli kweli.
Yep.
Way back kweli kweli 2017 kupitia Instagram account yako ya Tim Cyril 6 ukasema hapa kazi tu. That was 2017, 2 years ago ulikuwa pale.
Yep.
Of course 2017 pia 21 January ukasema take a break and celebrate life.
The first time naingia Yep.
Kitu ambao una notice kweli kweli ni wewe ni mtu ambao unapenda black sana yani.
My favorite color ni black kabisa, lakini bado iko na flavors za black.
Favorite color ni black, lakini leo ukaamua kuchagua white yani. Flavor,
Lazima ninge
Anytime any day lazima black kabisa itokee.
anytime any day kweli.
Haina noma kabisa. Of course after hii hapa ikaja Wivu.
Yep.
Jux akona ngoma inaitwa Wivu, Juma Jux.
Yeah.
Ile nikiwa na wewe matatizo na sahau. Ama hiyo sio Wivu, naimba ngoma yangu hiyo.
Kweli, yeah. Ah, ni hiyo.
Wivu alishoot China ile video.
Yes.
You know, uliangalia hiyo record before kuja na concept ya Wivu project yako?
Hapana. Wivu niseme ni personal song ya. Nilikuwa na mrembo ya hiyo time. Then ndo bado tulikuwa tuna get kuwa serious ya.
Okay, okay.
So the same time mimi niko na yeye na bado ako kwa simu, bado ana chat, anaongea na maboi wengine, maboi wanampigia hadi usiku, vitu kama hizo. So I wanted to communicate to her that yes, nakupenda, yes, naweza kupatia kila kitu, but you have to realize that pia mimi ni binadamu, niko na feelings na niko na wivu.
Okay. We pia yani uko na, pia wewe ni binadamu uko na wivu. Ndio maana kwenye Instagram account yako Tim Cyril, go in the direction of your dream, live the life you've ever imagined, hashtag ukaweka hapo wivu tena.
Yes. Yep.
Hiyo ni 2018 April huko huko kabisa yani.
Kabisa.
Ikawa ndo hashtag ambayo unatumia kabisa kabisa town hapa kabisa, ukaweka wivu tu, bado uko in all black everything.
Yeah.
You know, wivu ilikuwa na impact kiasi gani kwa maisha yako? Since ilikuwa personal story, ulikuwa unaandikia mtu ambao unamuona, unaongea naye kila siku.
Yep.
How big was this record kwako personally?
I think sasa hiyo ndio iliniconvince mimi kama Tim Cyril kuwa naweza fanya music.
Okay. Okay.
Hapo nyuma bado nilikuwa nabahatisha. But sasa because hii ilikuwa 100% me, iliniconvince kuwa
Okay.
naweza kuwa musician.
Unaweza kuwa serious kabisa na muziki.
Yeah.
Felicity Studios one more time kwenye Wivu.
Yes. Kweli kweli.
Na bado Slowly.
Na bado Slowly, na bado ndo alinifanyia na kungojea pia.
Okay.
Yes. Mimi napenda kufanya song na producer mmoja as long as atanielewa na atatoa sound yenye napenda.
Okay. Okay.
Yep.
Haina noma kabisa. Of course, kuna wasanii ambao wanaweza fanya ngoma na more than one producer, wako wengi kabisa town.
Yes.
Muziki is big sababu kuna producers watatu hapo, kuna Mr VS, kuna Abba, kuna Touch.
Kweli. Yep.
Wewe una maintain moja, huu moja kuna touch zote ambazo unahitaji, ama pengine kuna mpango ya kuongeza maproducer.
Like saizi nimebadilisha, saizi nafanya na Denzel.
Saizi unafanya na Denzel.
Yes.
Nini ulikosa kwa Felicity ukaona Denzel kama ako nayo?
Unajua maoni pia ya wasanii pia ya mafans pia ina matter.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, niliwasikiza mafans wangu wakaniambia, by the way umefanya sana na huyu, hebu jaribu ubadilishe producer tusikie venye atafanya sauti yako tuone kama itakuwa better, na kama itakuwa worse, yes unaweza mrudia huyu, lakini kama itakuwa better further on.
Okay. Aha. Okay. Okay. Aha. Aha.
So nika decide nifanye na Denzel.
Umefanya na Denzel saizi.
Yes.
Denzel is a big producer yani.
Kabisa kabisa.
Ni nini kabisa, ni tofauti gani kabisa iko kwenye project zako saizi yenye haikuwa kwenye?
Kama saizi ukisikiza Mama na ukisikiza Wivu uta note kuna the big big difference. Denzel amenipatia hiyo push of the voice, amenipatia hiyo confidence ya kurecord kwa booth.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni kitu ambao Felicity hakuwa anakupa yani.
Felicity tuseme, yeah. Felicity, yes.
Hakuwa anakupa confidence.
Tuseme,
Ulikuwa una feel kama unakabwa hivi.
yeah, no, nikikuwa Felicity kuna mistakes zenye nilikuwa nafanya lakini hakuwa ananiface, ananiambia hii change, fanya hivi, fanya na hivi itakuwa better.
Okay. Okay. Okay.
But saizi na feel like naipata kwa Denzel.
Okay. Kwa Denzel.
Yes.
Denzel ako more honest kabisa.
Kabisa kabisa.
Aha.
Kama track haiwezi kabisa, anakwambia hii mimi siwezi record. Na wewe kama artist inafaa pia unajijudge.
Okay.
Kama haiwezi record inamaanisha hii haiwezi.
Okay.
Yeah.
So unahitaji kabisa producer ambaye ako honest, hiyo ndio message ambayo unapeana.
Mwenye ako strict na mwenye ako honest na wewe.
Okay. Mwenye anaelewa.
Yeah, because pia anajisell kama producer.
Okay.
Usiende tu hapo na project unapatiana alafu inaproduciwa hiyo as long as yeye amepata pesa.
Okay.
Inategemea pia na product yenye unaweka nje.
Tuongelee production. Of course, mtu ambaye ako town tu ana argue ki biashara biashara, kimtaa mtaa, anaweza akasema kwamba pia producer ambao unafanya naye kazi yako na impact kweli kweli kwa kazi zako kusonga.
Yeah.
Sema saizi ukiproduce na who is the biggest producer in Kenya right now?
Producer mkubwa sasa hizi
Nani? Motif Didon.
Motif the Don, na pia kuna anaitwa nani? Anaitwa huwa amefanya Dundaing.
Magic Senga.
Magic Senga pia nakubali.
Sema ukifanya ngoma na Magix na Motif saizi, kuna watu wataisikiza tu sababu wamesikia Motif Didon hapo mwanzo.
Yep. Yes.
Sasa ni kama marketing strategy fulani pia. Ukiona kwenye artwork pale produced by Vicky Pondis, unajua kwamba hii kazi imeshonwa iko sawa.
Kweli kweli, yeah. Yeah. Kazi ni kali. Yeah.
You know, haukukimbilia hiyo kwa Denzel.
Kweli.
Mtu anaweza argue kwamba umefanya kazi na Denzel akakupa ile mileage, yani yo Denzel twende nalo amefanya, akina Jimmy Gait amefanya nao record.
Yeah. Kweli. Au mi niseme mi sikuangalia hizo.
Okay.
Niseme mi nilikuwa najiangalia end product itakuwa aje.
Okay.
Unajua unaweza endea yes Magix, lakini song yako isikuwe na ile impact kwa society na isitouch mtu.
Okay. Okay.
Na mi kitu sitaki tu nitoe project huko nje as long as ni Magix Senga ametoa ama ni nani ametoa.
Okay.
Nataka nitoe project yenye itakuwa na hiyo impact.
Okay.
So as long as ametoa kitu kali, hata kama ni mtu yoyote, kama itatokea sawa, mimi nitafanya kazi naye.
Ni sawa. Aha.
Yeah.
So haukufuata hiyo kwa Denzel.
Hapana, hapana.
Haina noma kabisa. Niko na Tim Cyril, naendelea na countdown saizi. Number 16 itaingia Gang Gang ya Alma the OG of course.
Yeah.
Afu kweli kweli number 15 iingie Wivu ya Tim Cyril kweli kweli. Saizi inabidi kama niangalie SMS line, it's crazy already. Inabidi ni check na wanangu ambao wanasikiza. Before kama tukatwe hivi. Sio mbaya kabisa kabisa kabisa. Kibeto toka round down request Neema by Smoke Wayne, I saw that kabisa. Nitakuja kuiangalia. Show ya leo inabamba sana. Dagi toka pande za 46 Kawangware. Tunasikiza sana. Huyo msanii ako poa, mwambie ako na neema ya Mungu atamfungulia zaidi.
Shukran.
Mchezee ngoma ya Smoke Wayne Neema.
Shukran, shukran sana brother. Thanks a lot.
Yeah, wanataka uchezewe ngoma fulani hapa inaitwa Neema. Umesikia? Ni neema na rehema, ni neema sio ujanja.
Sasa nichezee tu nikaisikie.
Smoke Wayne.
By the way nimesikia.
Mbaya hiyo. Ehe.
Ah, mbaya sana. Asante sana.
Ni kama toka pande za Mwiki, please nichezee Neema ya Smoke Wayne. Hero Radio, I'm Newton Shamil toka Kawangware, nichezee Neema ya Smoke Wayne. Jamani, show inabamba sana. Fiesta Afrika ndio show kubwa kabisa. Vote juu kwa juu.
Our outer, of course, am Khadija outer Milimani, juu kwa juu kama ipande hivi, voting for juu kwa juu. Becky anasema hivyo, tukapande za Free All, voting juu kwa juu. Halima outer Laikipia University, Laikipia Campus, I see you kabisa bana, much respect kwa wanangu tukapande hizo pia, voting juu kwa juu.
Big up, big up sana kwanza watu wa Laikipia.
Code za kwako hizo pia eh?
Alumni kabisa kabisa, alumni wa Laikipia. Tune in tafadhali tafadhali, tune in kabisa kabisa.
Kabisa ise voting for juu kwa juu ni Maria toka pande za White House, juu kwa juu ipande.
Shukran sana.
Tati Mike toka pande za Naka, voting juu kwa juu, ingia top 10. Mr President naitwa Kolo toka pande za Langalanga. Niaje niaje Vice President, voting for juu kwa juu. Alafu fanya mpango Gintes Kabaiza come show Fiesta Afrika Nick toka pande za Greenhead. Ambia huyo jamani check kwenye Facebook ya Anga Caleb kwa tupige story bana. Mambo vipi presenters Vice President, show ni kali sana na ngojea countdown. Salimia Cyril, I think I saw that already. Tuendelee na mchongo basi.
Twende kazi.
Tuendelee. Niko na Alma the OG right now, inafuatwa number 16 saizi, alafu itapiga wivu pia ya Team Cyril, tukiendelea kweli kweli kuhesabu ngoma zetu kali na stori zetu kubwa kubwa ambazo kama zipo town. Alma the OG ni one of the few artists by the way ambao wanafanya hip hop kutoka hii town ambao wanakubali. If you do this for the gang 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 gang, weka ngumi juu twende sawa.